Leo nataka nizungumzie namna ambayo ni nzuri sana na namna ambayo ni rahisi sana kwa wewe mfugaji au mkulima kuweza kupata wateja. Na hii ndio njia ambayo wafugaji wengi kwa sasa, wafugaji wachache wameigundua, wanaitumia na wanatengeneza pesa nyingi sana ukilinganisha na wafugaji wengi ambao wanafanya. Sasa kitu cha kwanza, hakikisha unakubali mabadiliko. Sasa hivi dunia imebadilika, kila kitu kinafanyika kidigitali. Kivyovyote vile mtu anayefanya mambo kizamani bado anakuwa nyuma na kuna vitu vingi sana anavikosa. Kwa hiyo kama wewe mfugaji au mkulima, hakikisha unabadilika, kubali mabadiliko. Toka katika analogi, ingia katika digitali. Jibrand, hakikisha una jibrand kwamba mtu anapokuwa anakuona kweli anajua kwamba hii ni brand fulani. Hakikisha una logo ya biashara yako, hakikisha una banners, hakikisha una mitandao ya kijamii ambayo inaelezea kwa kina kuhusiana na mitandao, I mean kuhusiana na ufugaji unaofanya. Yaani kiufupi tu hakikisha shughuli zote ambazo unazifanya kwa dunia ya kawaida basi unafanya kwa namna yoyote ile uwe vile katika mitandao. Hakikisha uko active katika swala la mitandao, una t-shirt zako nzuri zimeprintiwa kwa ajili ya mtu kujua ofisi yako, kuna banners, kuna vitu kama hivyo. Hakikisha una social media nzuri, hakikisha una logo nzuri na vitu vingine vizuri. Hakikisha una business card na vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia wewe kuweza kujibrand. Sasa hivi ni tofauti na zamani. Sasa hivi watu wanafuata kitu ambacho ni brand. Watu hawafuati kitu ambacho ni mazoea. Hata kama ni kuku, kuku ni yule yule, lakini mtu aliyejibrand kivyovyote vile anajiongezea thamani. Au unakuta maziwa ni yale yale, lakini mtu aliyejibrand kinamna moja au nyingine anajiongezea thamani mara mbili ya yule mtu ambaye hajajibrand. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza na cha msingi sana. Kubali kubadilika, toka katika analogi ingia katika digitali. Njia nyingine ambayo imekuja kurahisisha na kusaidia watu wengi hasa katika sekta ya kilimo na ufugaji na sekta zozote zile, ni kuweza kufanya online promotion na marketing. Na maana kwamba kuweza kufanya matangazo ya kimtandao. Hii ni njia ambayo imekuja kurahisisha sana. Haijalishi mtu una jina kubwa, haijalishi mtu uko wapi, haijalishi unafanya nini. Cha msingi tu, ukifanya matangazo kwa usahihi itakusaidia kwanza kuweza kuwafikia watu sahihi kwa wakati sahihi. Hii ni rahisi sana. Kuna namna nyingi sana ya kufanya matangazo. Kuna watu wanalipia matangazo ya online ads katika platform mbalimbali, YouTube huko, Facebook, Twitter na sehemu zozote zile watu wanalipia matangazo kwa ajili ya kuweza kutangaziwa. Lakini pia unaweza ukafanya content. Kuna watu ambao wanafanya content kwa sababu watu wanatamani sana kufahamu vitu vingi kuhusiana na kilimo na ufugaji. Kwa hiyo unaweza ukafanya content kupitia social media zako, na hiyo itakuwa njia rahisi sana ya kuweza kujitangaza na watu kufahamu unafanya kitu gani. Lakini pia kwa kuweza kutumia influencers au watu ambao wana majina katika kitu ambacho unakifanya katika sekta ya kilimo na ufugaji. Hao ni watu sahihi na watu rahisi sana ambao unaweza ukawatumia ili kuweza kufikisha ujumbe, lakini pia kuweza kuwafikia wateja husika. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ambayo unaweza ukajipromote kwa kupitia mitandao. Cha msingi tu ni kwamba hakikisha sasa hivi unawekeza nguvu nyingi katika kutangaza kupitia mitandao ya kijamii au kupitia online, kwa sababu ndio njia rahisi ambayo imekuja ku take over, lakini pia kuweza kurahisisha sana kwenye upande wa kuweza kuuza, kwa sababu kila mtu sasa hivi yuko online. Mtu yote yule ambaye anataka kitu basi atakitafuta online. Kwa hiyo kama wewe ni mkulima na mfugaji na bado unatumia zile mbinu ambazo ni za kizamani, kuna vitu vingi ambazo unazikosa, kuna fursa nyingi sana ambazo unazikosa. Ukifuata huu ushauri kwa namna moja au nyingine, na kuhakikishia wewe kama ni mfugaji na mkulima, basi utaweza kuona utofauti. Cha msingi tu, kama unahitaji kusaidiwa au kuweza kupata masoko au kuweza kupatiwa ushauri zaidi, chini hapo kuna mawasiliano yetu, basi tuwasiliane wakati wowote. Sisi tuko tayari kuweza kukusaidia na kuweza kuhakikisha basi tunahakikisha unaweza kupata masoko kupitia mitandao na namna tofauti tofauti. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante kwa kuwa nami, usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako aweze kujifunza vitu kadha kadha katika kipindi kingine. Asante.